Jambo sana.
Sijui unaweza kujiprésenter kwa wale wanaokusikiliza.
Okay, naitwa kwa jina la mtumishi wa Mungu Albert Byenda toka Congo DRC.
Hapa tunapatikana mu commune ya Bagira ku maison communale. Sijue tumekualika kwa ajili ya kutupatia maelezo kuhusu convention kabambi ama mkutano mkubwa wa Injili ambao tunausikia mna uandaa. Karibu.
Asante, nashukuru pia kuja kuniona na kutaka kujua maelezo kamili juu ya mkutano. Kiukweli ni kwamba tunaandaa mkutano hapa, utafanyika hapa. Tumechagua hapa sababu ndiyo eneo kubwa yenye inaweza ikapokee 20,000 personnes. Tunaandaa mkutano hapa mdate ya le 21 août, yani mwezi tarehe 21. Mkutano ule utafanya siku 7, utafanyika hapa Bagira.
Na mkutano huo ni neno tu ama kuna waimbaji ama wasanii wa mziki wa Mungu ambao inawezekana mmewaalika kwa kusindikiza mkutano huo kwa neno?
Mkutano lengo yake ni neno, sababu tunakia fanya injili, lengo kweli ni neno, lakini tumewaalika waimbaji wengi. Tunaalika waimbaji tokea Uvira, tunaalika waimbaji Goma, tunaalika waimbaji Rwanda Kigali, tunaalika waimbaji maeneo mengi, pia wasanii wa nyimbo za injili ambao tunawajua. Mungu akisaidia wale watu wote watafika hapa.
Asante sana, na umetupatia maelezo, lakini sijue thème ama mada, ujumbe ambao Bwana amewapatia kuifikishia taifa ni gani?
Okay, somo ambalo tunalo inaitwa correction des erreurs ama ukosoaji wa makosa. Tayari iko kwenye maafishi makaliko, watu wako wanaiona sana. Ni ile ujumbe ambao Mungu ametupatia tulete kwa taifa lake hapa Bukavu Bagira.
Ndio, na najua kuna watu kabisa wanao kusikiliza ni wengi. Sijui una neno ambao unaweza ukawaelekezea kuhusu mkutano huo.
Neno kuhusu mkutano huu naweza nikasema hivi: Mungu akitupatia maono kama hizi, maono za injili, maono za kufikishia taifa yake ujumbe, naweza tu nikaambia watu kama wawe tayari kuipokea, sababu Mungu akitaka kumbuka taifa, akitaka kuibariki, Biblia inasema anatuma neno lake kuwaponya. Kwa hiyo neno ni dalili ya kuonesha kama kuna mpango wa Mungu kabisa juu yetu. Ndio maana naalika watu wote wa kila dini, naalika watu wa eneo yote wafike hapa, tushambulie sote kwa pamoja kambi hili la shetani.
Na kwa wao wanaokusikiliza, naona kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu tena nabii ambaye Bwana amemtumana na ujumbe. Kuna neno la baraka ama maombi ya baraka ambayo unaweza kuifanya kuhusu wale wanaokusikiliza ama najua ya mkutano hii?
Aksanti, naweza nikawaombee, lakini kabla niombe nisisitizie kusema hivi: huu mkutano msiukamate mkutano wa dini, msiukamate mkutano wa kanisa fulani, lakini mkutano ambao nataka uunganishe Wakristo wote wa hapa Bukavu, Wakristo wote wanaotusikiliza. Niliona watu wanasafiri juu ya kwenda kufuata mpira. Basi kama injili ndio inakualika, basi usifanye safari na ukuje hapa tuone kama Mungu atafanya nini. Kwa hiyo ni neno lile nasisitizia kwambia watu tujiandae sana, tuwe hapa wengi, tushambulie hii kambi la adui pamoja, tuone kama Mungu atafanya nini. Basi kuombea, nataka niwaombee na nikiri maneno ya baraka. Basi mniruhusu niombe kwa jina la Yesu.
Asante mtumishi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafanya maombi Bwana kwa ajili ya mkutano huu ambao umetufunulia kuandaa. Mungu, kabla hatujafika, wewe anza tangulia njiani. Huyu anayenisikiliza na kunifata hapa, mkoseshe amani na umpatie roho ya injili kumshika. Wote watakaofika hapa waone neema yako. Tangulia hii eneo na kuanza kuitakasa hapa, watu waokoke sana kwa jina la Yesu Kristo. Walioacha njia ya wokovu na msalaba warudilie imani kwa jina la Yesu Kristo. Hata kwa maisha ya mwili, Mungu saidia watu na uwakumbuke na uwatendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Amen.
Asante na washukuru sana.
Asante mtumishi wa Mungu.
Mbarikiwe watu wa Bukavu na wangoja na waalika mimi muwe wageni wangu, nitashukuru sana. Mbarikiwe na Mungu, amen.
Amen.